Langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesema serikali inafanya kila iwezalo kumnusuru Margaret Nduta kutokana na kunyongwa nchini Vietnam kwa kupatikana na dawa za kulevya. Nduta Mkenya mwenye umri wa miaka 37 aliyepaswa kunyongwa Jumatatu jioni nchini Vietnam alinusurika kifo japo kwa muda kutokana na juhudi zinazoendelea za kidiplomasia kati ya serikali ya Kenya na Vietnam. Juhudi hizo zinanuia kujadili kurejeshwa kwake kutumikia hukumu nchini Kenya. Wakati huo huo, familia ya Nduta inasema kuwa wanategemea tu serikali kuwa tumaini lao la mwisho kumwokoa mwana wao kutokana na kifo nchini Vietnam. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Suleiman Kagwe.
Katika eneo la Weithaga, Kiharu, kaunti ya Murang'a, familia na marafiki wa Margaret Nduta wanaendelea kufanya maombi na kushikilia matumaini kuwa siku moja watamwona kwa macho mpendwa wao akiwa hai, ambaye kwa sasa anazuiliwa nchini Vietnam. Haya yanajiri huku serikali ya Kenya ikiendelea kutafuta mbinu za kidiplomasia ili kutafuta suluhu ya swala hilo. Juhudi zinazoongozwa na Wizara ya Masuala ya Kigeni zimempa Nduta afueni ya muda mfupi zaidi, kwani alitakiwa kunyongwa Jumatatu jioni. Mbunge maalum Sabina Chege pia amethibitisha kuwa Rais William Ruto ameingilia kati na kuahirisha kunyongwa kwa Nduta.
Asanti sana Mr. President, kwa sababu mtoto wako wangu hakuuliwa, umlete huku Kenya. Asanti sana, nitafurahi sana na watu wengi watafurahi.
Nduta is not going to be hanged now. There's a lot of talk going on, and very soon the government will give its position once the negotiations are done.
Kulingana na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na katibu katika wizara ya mambo ya kigeni Korir Sing'oei, wanawasiliana na wenzao wa Vietnam ili wazingatie ombi la Kenya la kurejeshwa kwake Nduta ili atumikie hukumu yake nchini Kenya.
Jana nilipigiwa simu na PS wa Foreign Affairs Korir, na aliniambia Ruto pia yeye anashughulikia Nduta.
The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process.
Mudavadi pia anasema kuwa zaidi ya Wakenya 1,000 wanazuiliwa katika nchi tofauti wakitumikia kifungo kwa makosa mbalimbali.
Iwe anasafiri na nduthi ama na matatu ama anaenda na basi ama anaenda basi na ndege, tunakuomba umwambie sio vizuri kwenda akishikania na watu wengine kwa barabara, watu ambao hawajui.
When you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that respective country. We want responsible Kenyans at home, and we equally want responsible Kenyans in the diaspora.
Margaret Nduta alihukumiwa kifo nchini Vietnam kwa kupatikana na kosa la kusafirisha dawa za kulevya, ambapo alikamatwa mwezi Julai mwaka 2023 katika uwanja wa ndege wa jiji la Ho Chi Minh baada ya kupatikana na kilo 2 za cocaine.
Samuel.